Kuna taarifa ambazo zinasambaa zimeendelea kusambaa mtandaoni na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa TMZ ambao umeripoti taarifa za kuuzwa kwa kitambulisho cha gerezani cha marehemu Tupac Shakur pamoja na picha zake ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye kitabu wakati akiwa gerezani. Sasa kama unavyojua mtu anapokuwa anaenda anaripoti magereza ambapo kashasomewa mashtaka yake na kila kitu. Sasa wakati anaenda kuripoti kuingia gerezani, huwa wanapigwa picha pamoja na kibao ambacho kinakuwa kimeandika namba pamoja na jina la mtuhumiwa ama mshtakiwa mwenyewe. Sasa kitambulisho chake hicho cha gerezani na picha zake ambazo zilipatikana wakati akiwa gereza la Clinton Correctional Facility la huko jijini New York City ambapo ilikuwa ni mwaka 1995. Vinapangwa kupigwa bei kwa dau la US dola 75,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 187 za Kitanzania. Na pia kibongobongo hapa kuna baadhi ya mastaa ambao walishawahi kukaa gerezani kama TID, Baba Levo, Kajala, Elizabeth Michael, aka Lulu na Jacqueline Cliff. Sasa ni yupi kati ya mastaa hawa ambao picha zake zikiwekwa sokoni zitapigwa kwa dau kubwa sana kuzidi watu wengine? Tuandikie ujumbe wako kuhusiana ni nani picha yake itapigwa dau kubwa zaidi ya mastaa ambao waliweza kukaa gerezani, kama dau hili la marehemu Tupac Shakur ambavyo picha zake zinapigwa bei kwa dau la juu. Hii kama ulivyosikia US dola 75,000 ambao ni sawa na milioni 187. Sasa ni upi? Tuandikie ujumbe wako na sisi tutausoma hapa.